Karibu mtazamaji, tuendelee na taarifa ya habari, matangazo ambayo yanakujia moja kwa moja kutoka Ilemela jijini Mwanza, Tanzania. Ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Jitihada za serikali za kufikia uchumi wa viwanda hazitafikiwa ikiwa wananchi wataendelea kutumia bidhaa zinazotoka nje na kuacha zinazotengenezwa na wajasiriamali wa ndani wenye viwanda vidogo vidogo. Baadhi ya wajasiriamali wanaojishughulisha na utengenezaji wa bidhaa za vyakula, mavazi ya asili na vitu vilivyokuwa vinatumiwa hapo awali na makabila mbalimbali wamebainisha hayo katika maonesho ya wajasiriamali wanawake wilayani Magu mkoani Mwanza. Tupate taarifa zaidi.
Hapa tunapika lishe ya wazee. Lishe yenyewe ni hii hapa. Chakula hicho kinachanganywa njugu mawe.
Wakiongea katika mabanda ya maonyesho ya wajasiriamali hao, wamesema kuzorota kwa mitaji na kutokuwa kiuchumi ni ukosefu wa soko la uhakika la ndani pamoja na wananchi kutofika katika maonyesho yao ili wafahamu bidhaa zinazozalishwa nchini.
Unaweza ukatengeneza kitu kizuri kabisa, lakini utakuta mtu hayuko radhi kuja kukuwezesha au kuja kukuunga hata bidhaa ulizozitengeneza.
Wakati mwingine wanapotoa mikopo, sasa zile riba zinakuwa kubwa. Sasa wazee tunashinda makopo ya kuwekea dawa na kiwanda cha kuuzia vitu vyetu.
Afisa maendeleo wa wilaya ya Magu Pelesia Mwamasa, ambaye ni mratibu wa maonyesho hayo kwa kushirikiana na shirika la Mapelese ambalo linajihusisha na wazee, amesema serikali inatambua umuhimu wa wajasiriamali, hivyo kupitia halmashauri za wilaya wameanza kutenga fedha kwa wanawake na vijana ili waendeleze wajasiriamali kiuchumi na soko.
Hizo bidhaa wanazozitengeneza, serikali ikiweka mkakati wa kuwawezesha kielimu, kimitaji na kuwaonyesha njia kwamba masoko yako wapi.
Mratibu wa haki za wanawake wazee kutoka shirika la Mapelese Atanasio Kweyunga, ambalo limeshiriki maonyesho hayo kwa kuweka mabanda ya wanawake wazee, amesema amejikita katika kuonyesha bidhaa na vyakula vinavyopaswa kutumiwa wazee pamoja na dawa za kuchua misuli kwa wazee inayotengenezwa kwa miti ya asili.
Miradi mingi ambayo wanawake wanaifanya hawaioni kwamba ni miradi, badala yake ni shughuli za kila siku tu ambazo zinafanyika katika familia. Lakini kwa mfano kama kushona cherehani.
Kweyunga amesema kuwa maonyesho hayo pia ni fursa itakayopunguza mauaji ya wanawake wazee kwa imani ya macho mekundu, kwa kuwa watakuwa na uchumi wa kutumia majiko sanifu ya mkaa, kwa kuwa kipato cha familia kitakuwepo.
Jamii kwa ujumla bado haijaelewa umuhimu wa mwanamke, bado haijapata elimu ya kutosha jinsi ya kuweza kuendelea kulinda haki zake.
Mgeni rasmi wa maonyesho hayo, katibu tawala wa wilaya ya Magu Meni Lufu Fortunatus, amewataka wajasiriamali hao kutengeneza bidhaa zinazokidhi viwango na kuhakikisha vifungashio vinavyotumiwa vinakidhi ubora wa bidhaa wanazozalisha.
Wanaume waendelee kutambua kuwa wanawake ni washiriki wakubwa sana katika swala zima la maendeleo katika jamii zetu.
Wilson Elisha, Star TV, Magu, Mwanza.
Wanawake mjini Geita wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuanzisha benki zitakazowasaidia wanawake ambazo zitakuwa na matawi hadi vijijini ambako wajasiriamali wengi wanapatikana kulingana na kazi zao za kilimo na ufugaji. Wakizungumza katika semina ya wanawake ya fursa za kiuchumi iliyoandaliwa na halmashauri ya mji wa Geita, wamesema bado kuna wanawake wengi hawana akaunti benki na wengine biashara zao hazijasajiliwa na hivyo kukosa fursa mbalimbali. Tupate taarifa zaidi.
Ni semina iliyoshirikisha vikundi vya ujasiriamali zaidi ya 40.
Wakina mama wengi unakuta hawana vikundi, labda ni watu wa vijijini ambao kipato chao ni kidogo, kwa hiyo hawezi kuwa na kikundi, maana ile pesa ya kila siku au kwa wiki, kwa mwezi kuweza kucheza michezo ya kujiwekea akiba hawana. Lakini tungepewa mikopo ya chini, wakina mama wengi tungeliweza.
Kwa baadhi ya wajasiriamali ambao hawajajirasimisha wamekumbana na changamoto ya kutopata elimu ya ujasiriamali na hivyo kutopiga hatua kibiashara.
Kwa hivyo nawashauri akina mama wenzangu ili waweze kupata mikopo hii kirahisi, waweze kusajili vikundi vyao, wasione kwamba ni kero, ni tatizo, wafanye hivyo ili waweze kupata mikopo kirahisi.
Wajasiriamali wadogo wamekuwa na kasumba ya kuogopa kwenda katika taasisi za fedha hata kuuliza tu. Na katika semina hii taasisi za kifedha, SIDO na wadau mbalimbali wametoa elimu.
Serikali ya sasa hivi inataka kuwawezesha na kuwamilikisha watu kama hao wawe tayari wameshapata elimu na masuala ya kujitambua kuhusu masuala ya ujasiriamali.
Tunaweza kuwajengea uwezo wa wao kuwasaidia kifedha ili waweze kupata fedha za kuwasaidia kuanzisha biashara.
Tuko tayari kwa kutoa mafunzo kuweza kuwasaidia.
Katika robo ya tatu, halmashauri ya mji imeidhinisha kiasi cha shilingi milioni 150 kwa ajili ya mikopo kwa wakina mama na vijana.
Katika milioni 150 na 150 ambayo tutazitoa katika robo hii ya tatu, milioni 50 ni marejesho ambayo yamerejeshwa na sasa tunarudisha tena kwa ajili ya mikopo.
Mkuu wa wilaya Geita Herman Kapufi amesema sasa nataka kuona mabadiliko ya kweli kwa wanawake.
Lazima utembelee katika mabenki yote pamoja na ofisi zote ambazo wametoa mada hapa, ili ukaone hayo ambayo walikuwa wanasema hapa na yale ambayo yanatendeka kule yanalingana au ni wanafiki. Naomba.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Naam, shukrani Salma Mrisho kwa taarifa hiyo ambayo inakamilisha habari za biashara na uchumi. Punde nitarejea hapa kukuletea habari za kimataifa.